Msasa Online Exclusive leo bwana, tupo na Lody Music, mmoja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana. Kwa hiyo mwenyewe binafsi sasa hivi unavyojiona, unajiweka kwenye kundi gani la wasanii? Underground, mid table hapa, ama ushakuwa msanii mkubwa ndugu yangu?
Unajua neno underground sipendi kuitumia sana. Kwa sababu unasema kwamba hamna msanii underground. Msanii ni bora umuite upcoming, lakini sio underground. Underground inashusha kidogo hadhi ya msanii. Kwa hiyo mimi nimejumlisha kwenye kikundi cha upcoming anayefanya vizuri. Kwa hiyo mimi ni upcoming anayefanya vizuri.
Ni upcoming?
Yeah. Ninayefanya vizuri.
Unasikilizwa sana mtaani ndugu yangu. Mimi nataka uniambie, unapokuwa unapita sehemu afu unasikia ngoma yako inapigwa, ama unaenda sehemu kama hizi za kuenjoy unasikia ngoma yako inapigwa na watu wana vibe, kitu gani ambacho kinakuwa kinamjia kichwani Lody Music?
Kwanza uwaga mimi ni mtu mwenye roho nyepesi sana, nikikuta ngoma yangu inapigwa sehemu, kama labda nipo kwenye gari lazima nishuke. Nitoe shout out kwa wanangu, bwana, this is the big thing, umefanya kitu kikubwa. Yeah, mi mtaa umelipuka, mtaa umetokea kukubali ngoma ambazo naimba. Na hususan wasanii tunaimba kwa ajili ya mitaa yetu ambayo tunatokea. Kwa hiyo huwaga nashukuru tu, huwaga nasemaga tu da, zamani mambo kama haya yalikuwa hayapo, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amebariki, jambo lipo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa yani kwa msanii mimi upcoming sasa hivi nyimbo zangu kupigwa all over the country, kwa sababu napata taarifa nyingi sana kuhusiana na nchi yetu, napiga yani nyimbo zangu zinapigwa pigwa sana mitaa tofauti. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah.
Watu wanaosema kwamba Lody Music ile moja tu atakuwa ameibahatisha.
Na sidhani kama wanaimba hiyo nyimbo moja tu. Sidhani, kwa sababu hata ukienda kwenye libraries, sio libraries tu, hata kwenye TV stations tofauti tofauti wanapiga ngoma zangu tofauti tofauti. Mimi sitaki kuamini kwamba watu wanaimba nyimbo yangu tu moja. No. Yaani ukitaka kuamini hata ma celebrities ambao wapo Bongo hapa, mtu kama Hamisa Mobetto, watu kama kina Kajala, wanaimba nyimbo zingine tofauti kabisa. Na Enjoy, Promise, kuna ngoma yangu inaitwa Promise, ngoma kali tu.
Ndio.
Ngoma kali. Sema Kubali ni ngoma ambayo imenipa upenyo from zero to hero. Kwa lazima masikioni mwa watu wawe wanaisikiliza Kubali. Na pia ni ngoma ya taifa.
Kumuona Duma kwenye video yako ya Kubali, watu wakahisi labda kutakuwa kuna mazungumzo mazuri ya kibiashara kati yako wewe na Duma.
Ya Duma ni brother. Ni brother ambaye amekuwa akini inspire tangu namuona niko ile bado mtaani, ana act vizuri. Nilivyomuona kwenye nyimbo ya Mario akani inspire pia, nikaona ah, brother kumbe, nikasikia story yake tena kwamba yeye ndo alimwambia Mario naomba nikusupport. Ikajitokea kwangu pia, ukitaka kutoa video kama nitahitajika naomba niwepo. Nikamwambia that's great bro, lazima uwepo kwa sababu ni yeye mwenyewe. Duma tayari mimi amenizidi kiumri, lakini pia kwenye game alianza yeye. Kwa hiyo mtu kama wewe kukwambia hivyo, mimi nikaona fresh. Yani mimi nikaona let's do it bro.
Duma ni msanii mkubwa, amekukubali, ametokea kwenye video yako for free kabisa, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tumeona juzi pia Harmonize naye pia ameshow love kwako. Msanii mkubwa yoyote ule mkubwa anapokuwa anaonyesha kukukubali, kitu gani ambacho kina kliki kwenye kichwa chako haraka haraka?
Kuendelea kufanya muziki mzuri ili aendelee kunikubali zaidi. Isifikie tu kwamba hatua kwamba ikaja ikafika hapa tu kwamba ah, Lody Music bwana, nyimbo moja tu ile basi. Lakini hususan mpaka sasa hivi unaona msanii anaendelea kunikubali kwa sababu huu ni mwaka mwingine. Kubali nilitoa mwaka jana. Kwa hiyo ninavyoona msanii bado anaendelea kunikubali, inamaanisha bado anaendelea kusikiza ngoma zangu ambazo nazitoa. Kwa hiyo muhimu niendelee kufanya muziki mzuri tu.
Wewe unahisi kwa nini Harmonize amekuwa hajaogopa public kusema kabisa kwamba wewe ndo msanii wake bora wa mwaka?
Ni kitu ambacho kinakujaga tu. Wanasemaga ni involuntary au voluntary action. Yani ukiwa na furaha uwaga, hata mimi mwenyewe nikiwa na furaha unaweza ukasema neno fulani kwa mtu, mtu akajishtukia tu. Kwa hiyo hujawahi kuona kuna mtu labda anaenda sehemu na mtu ambaye ni mchumba wake anamvalisha pete na mtu haamini kama ningevalishwa pete sehemu kama hii. Kwa mimi mwenyewe kama msanii sikutarajia kama Harmonize ataongea pale.
Pia waandishi wa habari nao hawakutarajia kama Harmonize ataongea pale, sababu kama angekuwa anatarajia ingekuwa ni straight tu kwamba bwana lazima ataongea hivi.
Kuna mtu akasema kwamba ulikuwa surprised hadi ukakosa ya kuongea.
Sikukosea. Mimi nadhani sikukosea kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Kiingereza kikuwa vile. Hapana bro. Mimi Kiingereza kina flow fresh. Kwa sababu nilisema, nishasahau neno ambalo nilisema, lakini ni frequent kabisa, English imenyooka kabisa. Yeah, sikukosea kuongea kwa sababu wale ni wasanii wenzangu. Nimekuwa nao kwenye show tofauti tofauti. Nishafanya show kwa concert, show ya Batalada Clouds.
Kitu kingine ambacho ningependa kukijua ni kwamba kuna za chini chini pia kwamba Kiba ni moja kati ya wasanii wake bora. Wewe siri nini ndugu yangu mpaka wasanii wakubwa wote wewe yani ile uambii kitu?
Mziki mzuri kakaangu, na wakati wenyewe ndo huu. Sisi ukiangalia kama young generations, lazima mabrother wanatusikiliza ili wakusahihishe kwamba ndio mdogo wangu umepata mashabiki, lakini inabidi ufanye kitu hiki kitu hiki. Kwa hiyo lazima tusikilize, na pia watu wakiwa wanakuongelea mtaani sana, hususan lazima mtu ajiulize kwanza, huyu nani, mbona unamuongelea? Kiba ni msanii mzuri. Kwa hiyo lazima aseme kama dogo anamsifia na muziki mzuri, hem, ngoja nimsikie. Kwa hiyo unakuta anasikiliza, anakuta kama kweli mimi na muziki mzuri. That's why ana appreciate na
Unawazidi nini wenzio? Unawazidi nini wenzio ambao unawahitaje? Mnajihitaji wenyewe?
sisi young generation.
Yeah, unawazidi nini?
Hapana, mimi naona tu kwa sababu nao wanafanya vitu vizuri tu. Yaani hizi ni baraka tu za Mwenyezi Mungu ambazo siwezi kupingana nazo. Yaani sio kama eti kwa sababu na wao wanaimba, wanatoa nyimbo kali na support. Yeah, na posti kina Dayo, kina Mavokali wanatoa nyimbo zao, kina Dilla wanatoa nyimbo zao na zipost. Yeah, kwa hiyo wanafanya muziki mzuri. Mimi nadhani ni wakati wa Mungu tu. Yeah, basi hivyo tu.
Inaingia simu sasa hivi hapa. Alikiba anakupigia huko, Harmonize anakupigia huko, wote wanakuhitaji studio. Wapi pa kwanza kuitikia?
Hata haiwezi simu zikaingia kwa
Wewe star, una simu mbili nimeziona hapo.
mimi na simu moja tu, sijaja nayo, na simu moja tu. Kwa haiwezi zikaingia kwa pamoja hivi. Atakayewahi bro, lazima yani hiyo ipo mbona. Atakayewahi naenda kufanya naye, na huyu Storm Shit naenda kufanya naye. Cha muhimu muda tu.
Gigy Money unamzungumziaje hapo? Tuanzie hapo alafu nitakuuliza kitu muhimu.
Gigy Money ni sister, ni shabiki yangu, ni mtu ambaye anafanya game vizuri, ni mtu ambaye ana vibe lake akiwa stejini. Yeah.
Ilikuwa Clouds ile. Alikuona ukiperform. Kuna maneno akazungumza akasema basi naye basi upake pake vitu jamani mjini hapa. Mimi nataka uniambie ile siku wakati anakwambia vile. Ilikuwaje, yani uliichukuliaje?
Haikuwa mbaya. Gigy kwanza ni mtu wa matani, alafu pia Gigy ni mtu ambaye kabla yeye kuongea vile pale na alikuwa shabiki yangu tayari. Tulikuwa tunaongea sana na Cray na ananiambia bwana Gigy ni mtu wako. Aliponiambia vile actually, kwa sababu mimi ni msanii na pale kwanza nilikuwa naanza na ndo nachipukia yani. Kwa lazima kuna mambo fulani kwa sina kwa enzi hizo, huwezi kupata sina hela kipindi hiko nini. Huwezi kupata saluni ya ghafla tu ikaweza kukusponsor bwana wewe unakuja nini. Sasa hivi mambo mazuri yanakaa vizuri, tunaelekea kuzuri sasa hivi. Ya hata nikikutana naye mwenyewe anasema yeye mwanangu sasa hivi mdogo wangu kweli unakaa kisanii safi. Yeah, anasema kabisa. Ukutana naye juzi hapo kwenye nini ilikuwa ni conference ya Harmonize getini tukakutana. Dogo wangu nikamwambia jana kwa birthday yangu. Sasa hivi naona sasa hivi vizuri fresh. Hivyo yeah.
Akitokea msanii mkubwa akitaka kukusaini kwenye lebo yake.
Swali la uongozi hilo. Mimi naachaga uongozi hilo swali. Yaani
Ila we mwenyewe hauna matamanio hayo, maana kuna uongozi afu kuna personal interest.
kwa sasa hivi bado kidogo.
Hauhitaji lebo.
Yaani kwa sasa hivi nahitaji kuprove kwanza kwa hata walau kwa mwaka huu uishe, alafu mwakani ndo tuanze ya mambo. Yeah.
Kwa hiyo aliohisi labda Harmonize vile kukupigia debe vile public anataka kuingiza Konde Gang.
Hapana, hapana, hatujaongea kwa sababu bado hatujaongea. Hatujaongea. Sijajua, lakini bado si hatujaongea na sijasikia hiyo taarifa. Mimi ninavyojua Harmonize alisema mimi ni msanii, lazima uwe na msanii wako unayempenda. Kwa wasanii ambao wamechipukia hapa mwaka jana na mwaka huu wanafanya vizuri, mimi namkubali LODY MUSIC. Yeah, kwa hayo ni maneno ambayo aliongea.
Wewe unakaribia kutoa EP, Diamond pia anakaribia kutoa EP. Neno lako moja kwenda kwa Diamond kwenye EP yake mpya hiyo.
Tunajua atafanya kitu kizuri kwa sababu tunajua EP yake lazima itakuwa na collaboration. Na collaboration zake hususan zinakuwa na wasanii wanaofanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo tusubirie, mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu bado sijaisikia, lakini tunajua album itakuwa nzuri kwa sababu I mean EP, hajawahi, sidhani kama kashawahi kufanya EP. Kwa na EP zinakuwa nyimbo chache tu. Lakini pia zile nyimbo chache zinabidi ziwe nzuri ili shabiki aendelee kuzisikiliza. Kwa kama yeye msanii mzuri hapa Bongo anaweza kufanya kitu kizuri. Yeah.
Na tutegemee kwenye maisha ya kimusic kwamba ipo siku Lody Music na Diamond wanaweza wakatulia sehemu moja wakatoa kitu cha ajabu.
Yeah, inshallah, inshallah itafika tu inshallah.